Ndugu wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe, kwa jina naitwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Nitumie fursa hii kuhabarisha kwamba Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2026 utafika hapa kwetu halmashauri ya mji wa Njombe tarehe 23. Huu Mwenge wa Uhuru utafika katika kata ya Ramadhani, stendi ile ya Kibena au kwa jina jingine inaitwa Madukani, ndipo tutakapoupokelea Mwenge wa Uhuru. Kwa wito wangu kwa niaba ya Baraza la Waheshimiwa Madiwani ni kuwaomba wananchi tujitokeze kwa wingi katika vituo vyote ambapo mwenge utapita. Sasa wananchi wanapaswa wahabarishwe kupitia sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, wenye viti na watendaji wa vijiji na mitaa tuwahabarishe wananchi ili wapate habari haswa kuhusu Mwenge huu wa Uhuru kwa mwaka 2026 na maeneo utakakopita katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Mwenge wa Uhuru unapokuja, malengo makuu huwa ni kusukuma maendeleo na kuhakikisha kwamba shughuli zinazofanyika zifanyike kiufasaha, kwa sababu Mwenge wa Uhuru pia unafichua mafisadi wala rushwa, lakini kwa ujumla unasukuma maendeleo. Kwa hiyo tukiwahamasisha wananchi waendelee au tuwakumbushe umuhimu wa Mwenge wa Uhuru, basi tuhabarishe hayo, kwa sababu Mwenge wa Uhuru utazindua, utakagua, utahamasisha, watashiriki shughuli mbalimbali za maendeleo kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambazo anazifanya na fedha nyingi ambazo amezileta ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru utakuja kwa ajili ya kuzindua, kukagua na kusukuma maendeleo. Sasa niwaombe wananchi tujitokeze kwa wingi na viongozi tuwahamasishe wananchi, kwa sababu huu Mwenge wa Uhuru unakuja kwa ajili ya halmashauri ya mji wa Njombe, si kata tu zitakazotembelewa na mwenge, ni halmashauri nzima. Kwa hiyo tushiriki sehemu utakakopita mwenge na hasa kwenye mkesha.